Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspekta Jenerali Simon Nyakoro Sirro Salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 29 Januari mwaka 1964 katika kijiji cha Muliaza, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya Mwisenge Musoma kati ya mwaka 1974 na 1980. Aidha, ulipata elimu ya sekondari katika shule za sekondari za Uru Seminari na shule za sekondari wavulana Kilimanjaro kati ya mwaka 1981 na mwaka 1984 na shule ya sekondari Tosamaganga Iringa kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1987. Ulijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Ulisoma na kuhitimu shahada ya elimu ya sayansi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1992. Ulijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania mwaka 1993 na kuhudhuria mafunzo ya mkaguzi msaidizi wa polisi mwaka 1993 hadi mwaka 1994 katika Chuo cha Polisi Dar es Salaam. Ulipanda vyeo katika ngazi mbalimbali hadi kufikia cheo cha Inspekta Jenerali wa Polisi mwaka 2017, cheo ulichonacho hadi sasa. Ulihudhuria kozi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya nchi ikiwemo kozi ya Human Rights and Law Enforcement mwaka 1994 Dar es Salaam, kozi ya ofisa wa polisi mwaka 1997 katika chuo cha polisi Dar es Salaam, Anti-Corruption Course mwaka 1998 Dar es Salaam, Post Blast Investigation mwaka 2000 nchini Marekani, Collection and Prevention of Crime Scene and Laws mwaka 2000, Financial Investigation Technique Course mwaka 2004 Arusha. Mwaka 2006 ulijiunga na masomo ya shahada ya sheria katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, East African Commanders Course mwaka 2007 nchini Rwanda, Community Policing Training the Trainer mwaka 2007 Dar es Salaam, Certificate of Attendance mwaka 2016 National Defense College Dar es Salaam, Workshop on Terrorism mwaka 2016 nchini Japan. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali ikiwa pamoja na mkuu wa upelelezi mkoa wa Shinyanga mwaka 2003 hadi 2006, kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga mwaka 2006 hadi 2007, mwaka 2007 hadi 2009 ulikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, ulikuwa mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza mwaka 2010 hadi 2011, na mwaka 2011 hadi 2014 ulikuwa mkuu wa operation maalum za polisi Tanzania. Mwaka 2014 hadi 2015 ulikuwa mkuu wa operesheni kanda maalum ya polisi ya Dar es Salaam. Mwaka 2016 hadi 2017 ulikuwa kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na mwenyekiti wakuu wa jumuiya ya polisi Afrika Mashariki kuanzia mwaka 2019 hadi 2021. Katika utumishi wako jeshini umewahi kutunukiwa nishani ya utumishi mrefu na nishani ya Mwenge wa Uhuru daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya uhuru.